Naomba kutumia fursa hii kuwakumbusha, kuwaasa wadau wote wa sekta ya misitu kwamba chini ya sheria TAFORI ndiyo taasisi inayopaswa kuwaratibu watafiti wote kwa maana ya kuwapa vibali na kueleza taratibu za kwenda kufanya tafiti hizo kwenye misitu, na kwa muktadha huo pia inakuwa rahisi serikali na wadau wengine kuweza kujua kuna tafiti ngapi zimefanyika, zinahusu nini na matokeo yake ni nini kwa ajili ya jamii yetu kuzidi kunufaika. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa watafiti, mashirika mbalimbali, kuna vyuo vikuu, lakini hata mtu mmoja mmoja wafahamu kwamba chini ya utaratibu wa sasa si vyema kwenda kufanya tafiti zinazohusiana na masuala haya ya misitu na nyuki bila kupata au kupitia kwenye taratibu za wenzetu wa TAFORI. Na hizi taratibu sio lazima uende kwenye vituo au kwenye ofisi za TAFORI zilizoko maeneo mbalimbali, ni kutumia tu digital. Ukienda kwenye tovuti yao ya www.tafori.or.tz unazipata taratibu za namna ya kupata kibali au taratibu wa kwenda kufanya hizo tafiti.
Kwa jina naitwa Daktari Revocatus Mshumbusi, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, kwa kifupi tunaita TAFORI. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 1980 kwa sheria namba 5 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hii ilipewa mamlaka ya kufanya, kusimamia na kuratibu tafiti za misitu Tanzania Bara. Kazi nyingine zote zimekuwa zikiendelea kwa maana ya kufanya na kusimamia, lakini kazi ya kuratibu tafiti za misitu ilikuwa haijafanyika vizuri kwa sababu ya ukosefu wa miongozo ya kutusaidia kufanya kazi hii. Serikali ililiona hili mwaka 2020 ikaamua kutengeneza kanuni inayotusaidia kuona ni kwa namna gani tunapaswa kuratibu tafiti hizi. Na ilipofika mwaka 2022, basi taasisi hii ikawa imetengeneza mwongozo ambao utasaidia watafiti wote wa nchi hii kuweza kujua ni kwa namna gani tafiti za misitu zinapaswa zifanyike. Na mwongozo huu au kanuni kimsingi inatuelekeza kwamba kabla ya kufanya tafiti zote zile za misitu lazima mtafiti au amejisajili, lakini pia kusajili andiko lake la kazi ya utafiti. Faida za kusajili yeye na maandiko yake ni kuisaidia serikali kuwa na takwimu ya kujua ni kazi ipi imefanyika na imefanyika sehemu gani. Na hii pia inasaidia kutofanya kazi ambayo mwenzio ameshaifanya na mwisho wa siku pengine kutopoteza mapato ya nchi hii. Kwa hiyo wito ninaotoa ni kuwataka watafiti wote wa misitu, mashirika yote yanayojihusisha na utafiti, vyuo vikuu na wale wote wanaoshiriki katika shughuli hii kuhakikisha wanajiandikisha, lakini pia kuandikisha maandiko yao kabla ya kufanya tafiti, ili tuweze kusaidia katika kupata clearance, lakini na kuelekeza COSTECH ili waweze kupata vibali vyao vya utafiti. Asante sana.